Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo masaa haya, na ninatumai ya kwamba kila mmoja ambaye anayenisikiliza hali yake iko shwari, ingawa dunia iko na hofu kwa ajili ya mlipuko wa ugonjwa ambao umeshtua ulimwengu. Ugonjwa mwenyewe ambao unajulikana kama vile corona. Na ninataka niweze kuwakaribisha kwenye somo la siku ya leo. Na somo letu la siku ya leo, ukiangalia pale kwenye kichwa nimesema Hello Corona. Jambo hili nataka tuweze kulizungumzia siku ya leo, tuweze kuchimbua na kuangalia maandiko inaelezeaje habari kama hizi ambazo zimeweza kuupata ulimwengu, na baadaye tuweze kujua suluhisho ama ni nini kinaweza tatua shida hii ambayo imeweza kutupata kama wakaaji wa ulimwengu. Hebu tuweze kuomba, alafu ndio tuweze kuingia moja kwa moja kwenye somo la siku ya leo. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalishukuru jina lako masaa haya kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunajikabidhi mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe ndiye unaweza kututakasa na kutusafisha na kuweza kupitisha kaa la moto kwenye vinywa vyetu ili tuweze kunena yanayotoka kwako. Ulimwengu huu ni ulimwengu ambao umeweka wanadamu ili waweze kukuabudu na kuliinua na kulitukuza jina lako. Lakini Bwana wa mbingu, tumevamiwa na shida mbalimbali, magonjwa, vifo kadhaa wa kadhaa ambazo Bwana wa mbingu zimeweza kubeba wapendwa wetu, na wapendwa wengine wetu wamelazwa kwenye mahospitali wakiwa na magonjwa ambayo hata hayana tiba. Tunaomba utuongoze tuweze kujua suluhisho na tatizo lenyewe, ili Bwana wa mbingu tuweze kupata dawa ya kuweza kutibu, tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tubariki tunapojifundisha somo hili, bariki kila msikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Wapendwa, kitu ya kwanza tunahitajika tuweze kujua tuko na Mungu ambaye ametuumba, ambaye anatupenda sana. Na huyu Mungu kwanza, Biblia inamuelezea vizuri ya kwamba Mungu ni upendo. Na huyu Mungu ambaye ni upendo, ina maana ya kwamba anapenda sana, ana upendo mwingi sana. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza, Waraka wa tatu wa Yohana, Waraka wa tatu wa Yohana 3:1, Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2.
Inasema hivi.
Hapa kuna maneno ambayo nataka tuweze kuangazia sana kwenye Biblia. Inasemaje?
Inasema hivi, mpenzi, inasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ndio. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Na Mungu anasema ufanikiwe sana katika mambo yote. Hata mimi leo msikilizaji, ninakutakia kufanikiwa katika mambo yako yote. Na Mungu anasema unapofanikiwa katika mambo yako yote uwe na afya. Kwa hivyo Mungu anapenda wanadamu wawe na afya nzuri. Kwa hivyo Mungu hayuko kuwaletea wanadamu magonjwa. Lakini swali tunaweza kujiuliza, kama Mungu hawezi akaletea wanadamu magonjwa, sasa magonjwa haya yametoka wapi? Magonjwa haya yametoka wapi? Hiyo ndiyo swali ambayo tunafaa kujiuliza. Maana duniani wanadamu wanakaa vikao, kila nchi inakaa vikao, wanazungumzia jinsi ya suluhisho ambayo imeweza kupata, wanaweza kupata kwa ajili ya kutatua shida hii. Lakini Biblia ambaye ni kitabu kinachotegemewa na wanadamu duniani, ingawa wanadamu hawakisomi, na wengine wanaodai wanakisoma hawakielewi, maana wanasoma kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Sasa katika Biblia kuna njia mbili ambazo Mungu ameweka mbele za wanadamu. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Kumbukumbu ya Torati 26 mstari wa 11. Mungu anaweka mbele ya wanadamu njia mbili. Njia mbili wanadamu wamewekewa na Mungu, na Mungu anasema wachague moja watakaipitia. Hebu soma andiko hiyo
26:12 11, Biblia inasema hivi: utayafurahia mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako.
11. Ndiyo. Kwa hivyo Mungu anasema utafurahia mema ambaye Mungu amekupa. Kwa hivyo Mungu anapea watu wake wema afurahie pamoja na nyumba yake. Hebu rudi katika hiyo 11:26 tuweze kupata ya kwamba kumbe Mungu wakati anaposema anawapea watu wema katika nyumba yako, katika nyumba yangu, Mungu anatakia wema, upendo, mibaraka. Hiyo ndiyo ambaye Mungu anawatakia watu wake. Soma tusikie.
Biblia inasema hivi: angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo
Ndiyo. Angalieni. Kwa hivyo Mungu anasema wanadamu angalieni, watu wa Kenya angalieni, watu wa Sudani angalieni, watu wa duniani angalieni. Nimewawekea mbele yenu hivi leo nini?
baraka na laana.
Mungu ameweka baraka na ameweka laana. Mungu ameweka baraka na ameweka laana.
Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya leo.
Soma vizuri.
Inasema hivi, inaendelea kusema hivi, baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana.
Ndiyo. Baraka, Mungu anasema wakati wanadamu watakapopata baraka, wakati wanadamu watakapobarikiwa, watabarikiwa kwa sababu wamesikiliza maagizo ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anatangulia kuagiza wanadamu. Wanadamu wanaagizwa na Mungu, wanadamu wanatii, wanapata baraka. Hebu tuende.
Inaendelea kusema hivi, Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Na laana ni hapo. Kwa hivyo Mungu anasema anaweza akakubalia watu wake wakapata laana. Watakapokataa kuyasikiliza maagizo ya Mungu, wanadamu watapata laana. Wanadamu watakaposikiliza maagizo ya Mungu watapata baraka. Kwa hivyo kuna baraka na kuna laana. Wanadamu wanahitajika wabarikiwe. Mungu anasema anahitaji wanadamu waweze kuwa na wema ndani ya nyumba zao, baraka ndani ya nyumba zao, wakati watakaposikiliza maagizo ya Mungu. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza siku ya leo, ambaye una familia yako ama bado hauna na unatarajia kuwa nayo, na unakaa katika ulimwengu ambao unaishi watu, lazima ujue ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni aliye na maagizo. Ukiyatii maagizo, Mungu anasema ya kwamba wewe hautaweza kupata laana. Hebu nipe Methali 1:13. Mungu anasema ya kwamba wakati watu wake watakapotii, watu wake watakapotii, hapo ndipo watakapopata kitu inaitwa baraka. Mungu atawafanikisha, wataweza kufanikiwa katika mambo yao yote na vile vile afya yao. Kwa hivyo hawatakuwa na maradhi, hawatakuwa na magonjwa. Mungu ndiye atakayekuwa mlinzi wao. Soma hiyo.
Methali 1:23, Biblia inasema hivi, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ndiyo. Methali 1:13.
Methali 1:13 inasema, utapata mali yote ya thamani,
Ndiyo. Utapata mali yote ya dhamani.
tutazijaza nyumba zetu mateka, wewe utashirikiana nasi.
Hebu teremka 33, kuna kitu ambacho nahitaji hapo kwenye 33 hapo.
1:33.
Ndiyo.
Methali 1:33 inasema hivi, bali kila anisikilizaye
Kila mtu anayesikiliza,
atakaa salama,
yule mtu atakayesikiliza maagizo ya Mungu atakaa salama.
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Basi naomba hili andiko ambaye tumelisoma limepatikana kwenye Methali 1:33. Inasema watu ambaye wanaotii watakaa salama na hawatakuwa na hofu, hawataogopa. Dunia saa hii iko na uoga, wanadamu wanaogopa, wengine wamejifungia kwenye manyumba yao, wengine wamenunua shopping wameweka kwa nyumba zao.
Kwa sababu wanaogopa magonjwa ambaye yamevamia dunia. Mtu anaogopa kwa sababu anaona akitoka anaweza akapata magonjwa yale kule nje. Leo serikali imeogopa mpaka imefunga mahoteli. Serikali imeogopa hata imefunga sehemu za kuabudia, mahali ambapo watu wanaweza kibiria waweze kumuita Mungu wakiwa wanaabudu. Sasa hapo ndipo sasa pamefungwa. Sasa kama mahali pa kuabudiwa pamefungwa, wewe nataka uniambie mahali gani ambaye pamebaki salama? Lakini Biblia inasema watu wote ambao wanaotii maagizo ya Mungu hawatakuwa na hofu. Naomba urudie andiko vizuri na ulisome vizuri vizuri kwa ufasaha ili watu waweze kusikiliza.
Biblia inasema hivi, bali kila anisikilizaye
Ehe. Ndiyo, kila mtu alisikilizaye.
atakaa salama,
Yule mtu ambaye anasikiliza maagizo ya Mungu, yeye atakaa salama
naye atatulia
na yeye atakuwa mwenye kutulia na hataogopa mabaya.
bila kuogopa mabaya.
Kwa hivyo nataka nikuletee wito huu siku ya leo ya kwamba wewe utakayesikiliza maagizo ya Mungu, wewe utakuwa salama na hautakuwa na hofu. Ingawa dunia imejaa hofu, watu wakigojea ni nini kitakachopata dunia, maana dunia imelemewa na imelemewa na mambo ambayo yameupata ulimwengu. Ulimwengu uko na wasomi, ulimwengu uko na watu wana madigrii, lakini wamelemewa kupata madawa ya magonjwa ambayo yamevamia dunia. Bila kuzungumzia corona, tumekuwa na magonjwa kama Ebola, tumekuwa na magonjwa kama ukimwi. Kuna virusi ambavyo watu wanaishi wakiwa na virusi ambavyo madaktari wamekosa madawa ya kuwatibu, kumaanisha ya kwamba duniani ni mahali ambapo hawezi ukategemea wanadamu wanaweza wakakutafutia dawa za maradhi, lakini kuna Mungu aliye mbinguni, yule ambaye yeye anawatibu watu wake, hawawezi wakapatwa na maradhi. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wa kwanza. Mungu anasema yeye anawasamehea watu makosa yao yote, tena Mungu anawaponya magonjwa yao yote. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kuponya corona, Mungu ana uwezo wa kuponya malaria, Mungu ana uwezo wa kuponya virusi vya ukimwi. Lakini swali tunafaa kujiuliza, kwa nini Mungu bado angali mbinguni wakati tunahangaika na corona? Kwa nini Mungu bado amenyamaza wakati tunahangaika na virusi vya ukimwi? Watu ambao wanadai ni viongozi wa dini wanakaa wakiomba, watu ambao ni mashehe wa msikitini, maimamu, wengine ni wachungaji, tena wachungaji wakubwa ambao wanaaminika na serikali, wanaenda wanaomba, wanasujudu wakiomba, wakiita. Nilisikia ya kwamba wakati watu wanapoenda mahali kwa ajili ya kuabudu ama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya janga hili, juzi siku ya Jumamosi tuliweza kuona ya kwamba Kenya kulikuwa na maombi. Wale watu waliweza kualikwa State House waweze kuombea janga hili. Kukawa na maimamu, kukawa na mashehe, na hawa mashehe na maimamu wakaweza kuitana kwa ajili ya kuombea janga hili. Lakini swali tunafaa kujiuliza, Mungu ambaye anayeombwa na anasikiliza anachukua muda gani kwa ajili ya kujibu maombi? Maana Mungu wakati ambapo anapoombwa na anasikiliza, anasema ya kwamba masikio yake hayawezi yakawa yanagojeka, hayawezi yakasikiliza. Kwa hivyo Mungu anaitwa na anaitika mara moja, na kwa sababu anaitika mara moja, tunahitaji kujiuliza leo tunafaa kumuita Mungu kwa njia gani? Maana tukubaliane kuna janga, tukubaliane dunia imelemewa, dunia imelemewa na janga hili, kwa sababu nchi ambazo tunafikiria ni nchi zenye nguvu, nchi zenye uchumi, nchi zenye utajiri. Sasa nchi hizi zimelemewa na janga hili, na tunapata ya kwamba kwanza kwao ndio wamekufa kabisa. Kwa hivyo tunataka tuweze kuingia na kuchimba ndani ya Biblia ili tuweze kuuliza Mungu jambo hili ambalo limeupata ulimwengu, suluhisho ni nini? Mungu anasema analaani na anabariki. Hebu nisaidie kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 24 mstari wake wa 20. Biblia inasema ya kwamba dunia mahali imefika inaelekea kuanguka, kwa sababu dhambi za ulimwengu zimeulemea, Zimelemea ulimwengu. Na kwa sababu dhambi za ulimwengu zimelemea ulimwengu, ninafikiri ya kwamba suluhisho si corona. Matatizo sio corona. Matatizo sio virusi vya ukimwi, lakini kuna jambo lingine viche ambao linahitajika tuweze kulifichua. Hebu soma andiko hiyo.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Dunia inalewalewa kama mlevi
nayo inawayawaya kama mechala,
na inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake unatulemea,
Ndiyo, na mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo na
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
dunia itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo dunia inalewalewa, dunia inalewalewa kana kwamba ni mlevi, kama imelewa, lakini itaanguka na haitainuka tena. Kwa hivyo tunaishi katika dunia yenye kulemewa, na mzigo wa dhambi zake utaweza kuifanya dunia ianguke na dunia haitainuka tena. Kwa sababu gani? Soma mstari wa 4 na mstari wa 5.
Mstari wa 4 na 5.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika Isaya 24:4 na 5.
Aha.
Inasema dunia inaomboleza na inazimia,
Dunia hii inaomboleza na dunia hii inazimia,
ulimwengu unadhoofika unazimia,
na ulimwengu unadhoofika tena ulimwengu unazimia.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia, akina Trump, akina wale ambao ni wakubwa wa ulimwengu huu, wamedhoofika, wanashindwa kile kimepata dunia kitapata wapi suluhisho. Ehe.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Kwa hivyo wale wanaofanya dunia iende kuwa vile ilivyo saa hii ni watu wamefanya dunia ilaaniwe. Wanadamu wamefanya dunia ilaaniwe. Tunaposema wanadamu, mimi ni miongoni mwa wanadamu, wewe ni miongoni mwa wanadamu, na wanadamu wamesababisha dunia kulaaniwa kwa sababu wanadamu wameasi. Wanadamu badala ya kusikiliza wamekataa. Hebu teremka chini.
kwa maana wameziasi sheria,
Ndiyo. Kwa hivyo wanadamu wameasi, wanadamu wameasi sheria za Mungu. Hawataki kusikia sheria za Mungu, sheria za afya, sheria za Mungu zenye zimeandikwa kwenye maandiko wameziweza kuzikataa.
wameibadili amri,
Wamebadilisha amri.
wamelivunja agano la milele.
Kwa hivyo kuna mambo ambaye wanadamu wamesababisha dunia ipatwe na laana kwa sababu wanadamu wamekataa sheria za Mungu, wanadamu wamebadilisha amri za Mungu, wanadamu wamelikataa agano la milele na wamesababisha dunia kupatwa na laana. Kwa hivyo Mungu alikuwa ametangulia kusema, tulipokuwa tunaanza tuliona ya kwamba Mungu analaani na Mungu anabariki. Na wakati Mungu analaani na Mungu wakati anabariki, wakati watu wanasikia, wakati watu wanakataa analaani, wakisikiliza anawabariki. Sasa dunia hii ni dunia ambaye tukiangalia vile ilivyo tunapata ya kwamba badala ya baraka za Mungu kupata dunia, dunia imepatwa na laana. Dunia imepatwa na laana. Na kwa sababu dunia imepatwa na laana, lazima watu wa Mungu wajiulize wafanye nini ndiyo laana iliyoipata dunia iweze kuondoka. Hebu nisaidie Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Hii andiko watu wamelisoma, wamelituma kwenye mitandao, lakini hawajaweza kufikiria andiko hili lina maana gani. Wakati ambapo tutaweza kukaa, wakati ambapo tutaweza kukaa, wakati ambapo tutaweza kukaa na tuanze kusema tupige magoti tuombe bila kusuluhisha shida yenye imefanya tatizo hili litupate, lazima kitu ya kwanza tujue tutatatua namna gani. Ehe, soma.
Nyakati wa Pili 7:14 inasema basi wakatoa magari.
Ndio. Ehe. Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14 inasemaje?
Inasema hivi katika Nyakati wa Pili 7:14 Biblia inasema hivi 7:14 Nyakati wa Pili, aya inasema Inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ndio. Ehe. Ndio. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
watajinyenyekeza na waombe na kutafuta, ndiyo, na kuziacha njia zao baya,
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao
ndiyo, na nitawasamehea dhambi yao
na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo watu wakati watakapokuwa wamelemewa na magonjwa yenye wamehitaji kutafuta dawa imekosekana, wameweza kurudi kwa Mungu, wamuombe, wanyenyekee, watafute uso wa Mungu, na wakati watakapoacha njia zao baya wataweza kubarikiwa na wataweza kuponywa na magonjwa yao yote. Kwa hivyo wanadamu lazima tukae tujiulize, sisi kama wanadamu duniani ni nini ambaye tumeweza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu? Mimi kama Dasha, wewe kama msikilizaji, kwa ujumla, ni nini ambacho kimesababisha laana ikaipata dunia? Mungu hawezi akalete magonjwa, Mungu hawezi akaleta kifo, lakini Mungu anakubalia magonjwa yaje, vifo vije, kwa sababu ya wanadamu kuasi. Wakati wanadamu wanapoasi, Mungu anawaachilia na wanakuwa wanatawaliwa na shetani. Angalia kama sehemu moja inaitwa Jerusalem. Jerusalem waliokuwa wanakaa pale Wayahudi, tunapewa habari hizo na tumepewa kisa kizima cha Wayahudi ndani ya Biblia. Wayahudi walikuwa wanapendwa na Mungu, Mungu alikuwa anawapenda, lakini wakati walipokuwa wametumiwa manabii, walitumiwa mitume, wakawa badala ya kusikiliza maonyo, wao ni kuwatukana manabii na kuwadhihaki wajumbe wa Mungu. Kwa hivyo hiyo, wakati ambapo walikuwa wanafanya mambo kama hayo, Mungu alimchukua mfalme wa Wakalidayo na akaja akawaachilia, na wacha nikwambie waliuawa na wakashangaa sana, kwa maana hawakufikiria kwamba Mungu anaweza akawaacha. Lakini wakati watu wanapokuwa waasi, wanahubiriwa hawasikii, wanaletewa maonyo hawasikii, Mungu anawaachilia na shetani anachukua nafasi. Na wakati nafasi itakapochukuliwa na shetani, hapo ndio kutakuwa kulia na kusaga meno, maana shetani hana huruma, shetani ni muuaji na shetani ni mwizi. Kile atakacholeta wanadamu wote watalia, na ndio unaona mpaka wa leo dunia mzima watu wanalia, watu wanalia. Sasa tuko karibu kufungiwa kwa nyumba, tuambiwe tusitoke kwa nyumba. Hebu nikuulize swali, kama wewe utafungiwa kwenye nyumba na wewe unafanya kibarua kwa ajili ya kupata mkate wa kila siku, ukifungiwa kwa nyumba utakula nini? Serikali itagharamika kwa ajili ya chakula chako cha kila siku? Jibu ni ya kwamba hapana. Watakwambia tu usitoke na hawatakuletea chakula. Kwa hivyo hili janga si janga ambalo ni rahisi kama unavyofikiria. Ni janga ambalo ni mzito tena sana, ni mzito tena sana, na ni lazima watu wa Mungu tuweze kujua ni laana ya Mungu imesababisha mambo kama haya, baada ya watu wa Mungu kuasi sheria zake, kukataa, na vile vile wamebadilisha amri za Mungu, na vile vile wamelikataa agano la milele. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Methali 1:26. Mungu anasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Biblia inasema hivi, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo,
Ndiyo. Twende. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
hofu yenu ifikapo kama tufani,
Wakati hofu yenu inapofika kama tufani.
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Ndiyo.
Dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita,
Ndiyo. Ndipo watakaponiita.
lakini sitaitika.
Kumbe kuna wakati Mungu anafika hata akiitwa haitiki. Kuna wakati Mungu anafika hata watu wakiomba hasikii. Kuna wakati Mungu anafika anacheka kwa ajili ya msiba wa watu. Teremka chini.
Inaendelea kusema hivi, watanitafuta kwa bidii
Ndiyo. Watanitafuta kwa bidii. Kwa hivyo kuna wakati Mungu alihitaji umtafute wewe ukakataa.
wasinione.
Kuna wakati alikuwa anapatikana wewe ukakataa.
Lakini wakati ambapo unakuwa unamtafuta, kuna siku unamtafuta hapatapatikana. Kuna wakati utamuita hataitika. Kwa hivyo kama unamtafuta, mtafute maadamu anapatikana, kwa sababu kuna wakati hatapatikana. Unapomuita muite maadamu anaitika, maana kuna siku utaita hataitika. Utapiga magoti mtapiga magoti jameni, Oh, tumevamiwa na corona. Oh, tumefanyiwa na maradhi. Lakini wakati wa muda ambao alihitaji muweze kuja, mlikataa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kugairi wanadamu wa dunia, wagairi wajue ni sheria gani za Mungu amezikataa, amri gani ya Mungu amebadilisha, agano la milele gani wamelikataa. Hapo ndipo jawabu itakapotoka ya janga. Maana kama watu dunia itaendelea kukataa sheria za Mungu. Angalia kama nchi ya China. China mahali ambapo corona imeanzia, tunaangalia tunapata wanakula mpaka nyoka, wanakula mpaka umbwa, wanakula mpaka nguruwe, wakati Mungu ameagiza na akasema sheria yake ya afya usile vitu kama hivyo. Wakabadilisha, wakaanza kula vitu ambavyo Mungu amekataa. Sasa vile walibadilisha, walipata laana ya Mungu, walipata laana ya Mungu ambayo imesambaa, imesambaa, sasa imeingia mpaka mahali ambapo watu walifikiria haiwezi kuingia. Haijalishi uko na pesa ngapi, haijalishi umesoma kiasi gani. Wakati huu ugonjwa umekuja, unawaua waliosoma, unawaua matajiri, unawaua wasiosoma, unawaua masikini. Kwa hivyo hakuna kuangalia pesa zako una ngapi, hakuna kuangalia wewe umesoma kiasi gani, maana ugonjwa umevamia dunia, na ugonjwa vile umevamia dunia, umevamia kila mtu aliye duniani. Sasa swali ni je, wewe ambaye unajua ufalme wa Mungu umekaribia, umejitayarishaje kwa ajili ya mwisho wa ulimwengu? Maana ndiyo huu mwisho wa dunia, ufalme wa Mungu unakuja, na kwa sababu Yesu anarudi, umejitayarishaje kama mwenye anayemngojea Yesu? Wewe bado unaendelea kuangalia utaweka pesa ngapi kwenye akaunti yako. Wewe unaendelea kujipanga jinsi utakavyooa. Sijasema kuoa ni vibaya, lakini wewe umewekaje mambo yako na ya Mungu umeweka wapi? Hiyo ndio jambo ambayo watu wengi wanahitajika waweze kujiuliza, maana huu ni mwisho wa dunia. Hebu nisomee kitabu cha Luka 21 mstari wake wa 16. Ni ya kwamba Mungu aliweza, Yesu aliweza kutabiri na akasema ya kwamba kuna wakati kutakuja tauni, yani magonjwa ya kuambukizana, magonjwa ya kuambukizana. Hebu soma andiko hiyo tusikie.
21:16.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Luka, Biblia inasema hivi: nanyi mtasalitiwa
Ehe. Na nyinyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu.
na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, na hao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote
Ndiyo. Ehe. Na nyinyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
kwa ajili ya jina langu. Walakin hautapotea hata unywele umoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mutaziponya nafsi zenu.
Walakini ehe, ndiyo, ndiyo, ehe, eh,
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
ndiyo, maliza, eh, ehe,
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie.
ndiyo, twende, eh, eh, endelea.
Inaendelea kusema hivi, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
28.
28 inasema hivi, katika 21:28 Biblia inasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Ndiyo, ndiyo, eh, mambo hayo yaanzapo kutokea,
changamkeni mkaviinue vichwa vyenu,
changamkeni mkaviinue vichwa vyenu.
kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Utakapoona mambo kama haya yameanza kupata ulimwengu, watu wa Mungu lazima wachangamke, kwa sababu wokovu wao umekaribia. Kwa hivyo dunia saa hii hatutaweza kusema kuna amani, maana kama watu wangekubali Injili amani ingepatikana. Maana wakati Yesu amezaliwa, Malaika waliimba katika uwanja tambarare kule Yerusalemu, wakasema dunia imepata amani. Naye Yesu wakati alipokuwa anazungumza akasema hakuna amani duniani, nimeleta upanga. Kwa hivyo watu wa Mungu watakapokuwa wanaona yale yanayoendelea, watachangamka, wataanza kueneza ujumbe kwa hali na mali, watapeleka ujumbe kabisa ili dunia iweze kufikiwa na ujumbe huu. Wakiambia watu namna gani? 1:15 kitabu kinaitwa Mariko, akusema kwamba tubuni na kuamini Injili, tubuni na kuamini Injili. Waislamu tubuni na kuamini Injili, Wachina sasa. Kwa sababu hiyo ninataka nikwambie mpendwa, ya kwamba tuko katika nyakati za hatari, nyakati ambazo ni za kufunga historia ya ulimwengu huu. Kila mmoja ajiandae tuweze tulikuwa pengine kuna changamoto mbalimbali, sasa hatuhubiri, hatujui hali hii itaenda mpaka lini. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweze kujua ya kwamba tuchangamke, maana wokovu wetu umekaribia. Katika mwisho wa ulimwengu, mwisho ambao kumekuwa na janga, shida mbalimbali ambazo zimelemea watu wako. Tunaomba Bwana uweze kutujalia tuweze kustahimili na uweze kutuongezea uwezo na nguvu ya mbinguni, ili tuweze kupenya na kuingia katika sehemu ambazo hatujaweza kuingia kwa ajili ya kuwatangazia kwamba watu watubu na kuamini Injili. Bariki msikilizaji na utuandae zote kwa ajili ya kazi hiyo, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen.